Bernard Muchere, mkaguzi wa hesabu katika Wizara ya Afya na ambaye ripoti yake inakisiwa kufichua kashfa ya mabilioni ya pesa katika wizara hiyo. Kashfa ambayo waziri wa afya Cleopa Mailu na katibu wake Dr. Nicholas Muraguri wamepuuzilia mbali na kusema kuwa Muchere hakutoa nafasi kwao kuonyesha matumizi ya fedha hizo. Muchere sasa akisema kuwa Mailu ndiye pekee angeweza kuanika ripoti hiyo wazi kwa umma.
Ordinarily, the principal, the internal audit reports to the cabinet secretary through the principal secretary.
This was a request from the CS.
Nobody else has the password for that computer to access any information.
No.
So in other words, you are saying you were quite in order to circumvent the PS by giving the report directly to the CS.
If the PS asked me to do that special, I would have given to him.
Licha ya kuwa tofauti kati ya watatu hao ilibainika kwa barua hii inayoazimia kumwondoa Muchere afisini.
Are you in good terms with the PS?
I would say yes.
Has he tried to force you out of the ministry?
Not that I know of, apart from what I have seen in the newspaper.
Muchere akisisitiza kuwa ripoti yake haikuhitaji majibu ya matumizi ya fedha kama anavyodai Mailu, kinaya kikiwa kuwa stakabadhi ambazo aliuliza kupewa kuhusu kampuni husika zilibanwa lakini kukabidhiwa EACC.
I was shown a document which had a tax compliance certificate, but I could not authenticate.
Mojawapo ya masuala yaliyoibuka yakiwa matumizi ya shilingi milioni 551 na shirika la NASCOP kwa ununuzi wa vyakula.
265,781,500 was paid to the Cooperative Bank of Kenya. Why? Why was that man paid there?
Government entities are only allowed to bank with the central bank, unless the central bank, there's no branch of the central bank in that particular area.
Afisa wa uagizaji Irene Mukami akieleza kamati ya seneti kuhusu majaribio ya kutumia sahihi yake kufyonza shilingi milioni 30. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.